Kwa hiyo umewekwa uadui kati ya nyoka na mwanamke, uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Maana yake kumbe adui yetu ni adui wa asili. Sheikh Umar yupo hapa, aliwahi kufundisha siku moja, kuna vitu vina uadui wa asili. Anasema nyau au na panya, panya anazaliwa automatically adui yake wa asili ni paka. Yaani umwambii kwamba paka huyu ni mbaya, wala afundishwi, ila akisikia tu sauti au akisikia harufu kama miguu ya paka ilipita hapa au kuna haja ya paka hapa, anajua tayari. Vivyo hivyo mbwa naye ana uadui wa asili na paka na baadhi ya viumbe fulani fulani. Anajua kabisa mambo anatembea ananusa, unamwona anahangaika, anakimbiza nini, anajua hapa kuna kitu fulani kimepita kina uadui na yeye. Kwa kuna uadui wa asili, wa tangu asili. Kwa uadui huu na wenyewe ni tangu asili uliwekwa na Yehova. Huwezi ukasema heri niwe mpatanishi, maana nitaitwa mwana wa Mungu, niamue kupatanisha kati ya nyoka na mwanamke. Halipo. Alipo leo, alipo kesho, alipo kesho kutwa, alipo milele. Muhimu atangulie yeye ili wengine waogope. Nasema tena, ni muhimu atangulie yeye ili wengine waogope.
Amen. Amen. Amen.
Alipotangulizwa yeye akachinjwa, kabla akiwa anakula pale, mfalme amenogewa na chakula, anasema mke wangu, malikia wangu, mrembo wangu, hakuna kama wewe, the one and only. Anasema tabibu wangu, anasema dokta wangu, anasema nani, kataja
Hapo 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 hapo. Hapo hapo hapo.
Amen.
majina ya mahaba yote yale, majina
Yote.
Amen.
matamtamu yote yale, majina mazuri yote yale. Akaambia ni nini iliyo haja ya moyo wako? Mfalme anaanza kuwaza, nitakupa, nitakupa, we useme tu nitakupa, sio nitakusaidia, nitakupa hata nusu ya ufalme.
Amen.
Ndivyo unavyosema.
Amen.
Akasema haja ya moyo wangu ni hii, mume wangu unavyoniona, nimeandaliwa
Amen.
Amen.
kitanzi mimi na Wayahudi wote, na yule adui mtesi wangu ni namba moja, umekaa naye pembeni. Akasema what? Nini? Jambo gani hili? Anataka kumwangamiza pale. Ndio kazi ya wakili ile. Wakili ukimpa kesi ya ndugu yako,
Amen.
Amen.
anaanza kuhesabu kwanza, anaisoma kwanza, anauliza huyo ndugu yako yuko wapi?
Amen.
Anaambia amehukumiwa jela miaka 17.
Amen. Amen.
Anasema sawa, anaisoma, anasema ni cha kwanza nitaandika oda mahakamani aitwe aletwe ili nisikilize vizuri. Ikiitwa oda ile, unasikia tu yule aliyehukumiwa, ndugu yako aliyemshtaki, aliyeenda gerezani, naona wakili amepata wakili, amemkatia rufaa.
Amen.
Huwa cha kwanza tunatafuta wakili, cha pili tunatafuta mtu wa kukata rufaa, wakili msomi anayejua sheria ya ufalme, wakili msomi anayejua sheria za rohoni, akijua ufalme unasemaje, ufalme unataka nini, amestadi ile sheria, mambo ya rohoni, anakukatia rufaa.
Amen. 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 Amina.
Anakuta mtu mmoja pale amefungwa asizae, anamwambia sikiliza, ni kweli Mungu anasema hivi, kuna sheria kwenye kitabu cha Isaya kinasema, tazama mimi Bwana namweka mwanamke tasa ndani ya ndoa ili nimfanye kuwa mwanamke wa watoto wengi.
Amen.
Maana yake nini? Ni kweli umekuwa tasa.
Amen.
Mungu anaangalia kwenye huo utasa. Karibu mimba haina nafasi, kutokufunga ndoa hakuna nafasi kwa jina la Yesu.
Kuharibu mimba haina nafasi. Kutokufunga ndoa hakuna nafasi. Kwa jina la Yesu.
Maana yake vile unavyotaka uhesabiwe. Mungu amesema uhesabiwe kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Hajasema uhesabiwe kwa maskini. Hajasema uhesabiwe kwa wagonjwa. Ndio maana siku moja miongoni mwa wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu makaburini. Anaambia Yesu alipotokea akamwambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai miongoni mwa waliokufa? Maana yake haumo miongoni mwao. Haumo miongoni mwao. Nasema haumo miongoni mwa maskini, haumo miongoni mwa wasiofunga ndoa, haumo miongoni mwa wenye madeni, hauna miongoni mwa wenye balaa, haumo miongoni mwao kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema simo miongoni mwao.
Simo miongoni mwao.
Nahesabiwa kwa Yesu Kristo.
Nahesabiwa kwa Yesu Kristo.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai miongoni mwa watu waliokufa? Yaani upo bize mochwari, unauliza unatafuta nini? Namtafuta mgonjwa wangu. Unauliza, mgonjwa mochwari? Namtafuta ndugu yangu, ulipotezana wapi? Aliniambia anaenda kazini, mochwari. Mgonjwa hatafuti mochwari, ana wodi ya wagonjwa. Na mgonjwa na mzima ni tofauti. Yesu anaambia kwa nini mnamtafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Na kutangazia ule ugonjwa uliokusumbua miaka mingi umetoka.
Amen. Amen.
Ile shida, zile balaa, ile mikosi iliyokusumbua imetoka.
Amen.
Mtu akikuuliza nilisikia ulikuwa unaumwa TB, naambia sio mimi.
Amen.
Nilisikia ulikuwa una malaria na UTI sugu, naambia sio mimi.
Amen.
Unamtafuta mwingine. Endelea kutafuta tafuta. Ah, wewe si ndio Mariamu, naambia sio mimi. Mariamu wako wengi. Ni Mariamu mwingine.
Amen.
Ila mimi ndio original. Yule mtafuta ni yule feki.
Amen. Amen.
Hadi nilisikia ulibanwa na hichi na hichi na hichi, unaambia sio mimi. Hivi imekweje? Wewe nasikia uliharibu mimba, unaambia sio mimi. Ni yule hayupo.
Amen.
Hayupo. Endelea kumtafuta. Sema endelea kumtafuta.
Endelea kumtafuta.
Endelea kumtafuta. Sio miongoni mwao mimi.
Sio miongoni mwao mimi.
Namsikia mtu mwingine anambia hamna. Yaani hii UTI yangu inanisumbua. Yeah. Imesema ugonjwa huu haupo tena.
Amen.
Nimesema kama mtumishi wa Mungu. Nimesema kama wakili wa Mungu, ugonjwa huo haupo
Amen. Amen. Tena. Amen.
Iwe ni uvimbe, useme sasa baba mbona hujaniwekea mkono? Imekwisha.
Amen.
Useme baba mbona hujasema pepo toka? Imekwisha.
Amen.
Imekwisha. Walipopatana ili kunishambulia mimi ama kuishambulia familia ama kumshambulia awaye yote, katika jina la Yesu nalivunja patano lao, navunja umoja wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Silaha zao walizoziunganisha pamoja ili kunishambulia mimi, ili kushambulia biashara, ili kushambulia kazi, ili kushambulia ndoa, ili kushambulia masomo, ili kushambulia familia yangu, ninaharibu silaha zao zote, vikosi vyao vyote, na viteketeza, na viteketeza katika jina la Yesu. Majeshi yote waliojipanga kinyume chetu, mahala popote, sehemu yoyote, na yateketeza kila majeshi, kila ngome, kila utawala, kila ufalme, na uteketeza, na uteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na silaha zao zote walizoziandaa ninaziyeyusha, ninaziyeyusha silaha za aina yote, silaha za namna yote, sasa hivi zianze kuteketea, zianze kuteketea. Majini, mashetani, majoka ya kila aina, ya kila namna, waliotumwa kunishikilia, waliotumwa kunitesa kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, ninawateketeza leo, ninawateketeza leo kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, uteketeze, uyeyushe, uvunjevunje kazi zao zote, uchawi wao wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wote walioniinukia, wote walioniinukia kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, ili kupigana nami, ili kupigana nami, majeshi ya pepo wabaya, mizimu yote, mizimu yote waliojifunga kwa kiapo, waliojifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa ili mimi niharibikiwe, ili mimi niharibikiwe, ili mimi nisiwe mchungaji, ili mimi nisiwe mwana maombi, ili mimi nisiwe kiongozi, ili mimi nisiwe mtendakazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale wote waliojifunga kwa kiapo wakasoma dua zao, wakasoma dua zao ili niharibikiwe, ili niache wokovu, ili niache wokovu, naishambulia hiyo roho, naishambulia hiyo roho, kila roho, kila roho iliyotumwa ili mimi niache wokovu, ili mimi niache huduma, nasimama kinyume na roho hiyo, nasimama kinyume na roho hiyo, nakataa kurudi nyuma.
Nimeandikiwa kuwa mtumishi wa Mungu, lazima niwe mtumishi wa Mungu. Nimeandikiwa kufanikiwa, lazima nifanikiwe. Nimeandikiwa kuwa mtumishi wa Mungu, lazima niwe mtumishi wa Mungu. Mungu alinipa macho ya kuona na masikio ya kusikia na kinywa cha kunena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naipiga ngome yake, naipiga madhabahu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote walipopatana, popote walipokubaliana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawashambulia leo, ninawashambulia leo sasa hivi, na akili yangu iachiliwe, akili yangu iachiliwe, fahamu zangu ziachiliwe, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa kumcha Bwana, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali walikoniinukia, kila mahali wanaposhindana nami kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo, leo napiga ngome zao, napiga ngome zao. Jina la Yesu. Leo natoka kwenye maagano yenu, leo natoka kwenye mikataba yenu, natoka na vitu vyangu vyote, natoka na uzao wangu. Hamtamla mwanangu, hamtamchukua ndugu yangu yoyote, ndugu yangu yoyote hamtamshikilia, hamtamshikilia. Leo natoka nao wote, leo natoka nao wote, nawaokoa wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii ngome leo inabomoka, iliyoshikilia familia yangu, iliyoshikilia huduma yangu, leo naibomoa ngome yao, leo naibomoa ngome yao, leo naibomoa ngome yao. Haijalishi umetoa kafara gani, haijalishi umetoa sadaka gani, mwanangu hatochukuliwa, dada yangu hatochukuliwa, kaka yangu hatochukuliwa, wadogo zangu hatachukuliwa, wazazi wangu hatachukuliwa, katika jina la Yesu. Na nyota yangu mnaiachia leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Naachia mikono yangu, naachia hatua zangu, naachia huduma yangu, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mnaachia, mnaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mnaachia leo, mnaachia leo, mnaachia leo, sasa hivi. Agano lenu linavunjika leo, patano lenu linavunjika leo. Natoka na familia yangu. Hiyo mauti mlioiandaa, mauti mlioitengeneza leo haifanikiwi. Kila mauti, kila mauti leo naipangua, leo naipangua kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Naipangua leo, naipangua leo, naipangua leo, na vikosi vyote, vikosi vyote waliopatana ili kunishambulia, waliopatana ili kuniua, waliopatana kuniachisha shule, shule, wokovu, sitaacha, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa moto damu ya Yesu, nateketeza ngome zao, nateketeza wale wote waliopatana, waliokubaliana ili kuniangusha mimi, ili kunirudisha nyuma, kwa namna yote, kwa jinsi yoyote. Leo naviteketeza, leo naviteketeza vikosi vyao, vikosi vyao viteketee. Enyi mizimu, enyi mizimu na roho za kulisi, iwe ni magonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni balaa, iwe ni dhiki, kwa jina la Yesu nakataa, Sitalisi uchawi wao, sitalisi uganga wao, wala uzao wangu hautaharibikiwa, hautaharibikiwa kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ngome iliyojengwa kunizunguka kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, leo ninaipiga, leo ninaipiga ngome yao, ngome yao iniachie, iniachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wote waliopatana, wote waliopatana, ninawafarakanisha, ninawafarakanisha katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.